Msikilizaji wa runinga na mtazamaji Ngoma ya Kivu, karibu kupokea habari mnamo lugha la Swahili. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Sharmachi Fuliro Waganze pamoja naye Jean Marie Shokano Ale Moloto, na tuweze kuanza na habari hizi. Bwana mmoja aliyekuwa akijulikana kwa jina la Berte Muganguzi ameondolewa maisha na watu wanaovalia sare za kijeshi lakini wasiojulikana. Marehemu wamemfyatulia risasi usiku wa tarehe 17 kuamkia hii wikendi 18. Alikuwa mwalimu na bado alikuwa hajagawa hapa mjini Bukavu upande huo wa Mudusa tangu aweze kutoka ngambo za Misisi ambapo alikuwa katika biznesi zake za kiupekee. Swala hilo linalaumiwa na shirika la rahia upande wa Mudusa kunako ngambo ya Kabungo, na wanaomba viongozi waweze kujitahidi kuendesha utafiti ili walioendesha mauaji hayo waweze kujulikana. Yote yameendeshwa mnamo tarafa la Kabare tukiwa katika kijiji cha Mudusa nafasi panapoitwa Kabungo. Habari njema ni kwamba Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye pamoja na waziri wa pesa, waziri wa uchumi pamoja na waziri wa afya wamesaini kikaratasi walichoweka hewani tangu tarehe 17. Kikaratasi hicho ndani yamo wanaandika namna gani wanapunguza kiwango cha pesa cha kulipa mbele uweze kuvuka kwenda Burundi kuhusu masuala ya vipimo vya COVID-19. Kibarua hicho kimetolewa ni kisha viongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini ikiwemo Teokasi Ngwabidje kuweza kujihusisha kikaribu kuhusu masuala hayo. Hapo mbeleni utakumbuka ilikuwa dola za Marekani 30, lakini kwa sasa wameshusha bei hadi dola za Marekani 15. Wasafiri wamefurahishwa na habari hiyo ya kuwapunguzia. Na vile vile mashirika ya magari ya usafiri wa pamoja wamesema pia kufurahishwa. Mfano ni wa Mapasa Car ambao wametangaza siku ya kwanza tarehe 20 wataanza harakati zao za kuja ikiwa Goma, Bukavu, Bukavu pamoja na Uvira hadi Bujumbura. Lakini wadadisi wa mambo wengine uzani kwamba ni lazima pesa hizo zingepunguzwa hadi dola 10, hadi dola 5 kusudi iweze kusaidia kila mkaaji awe na uwezo wa kujipimisha COVID-19 anapohitaji kwenda upande wa Burundi. Kuhimiza mashirika na wasimamizi wa madereva wa gari kuhusu masuala ya kulipa kodi ili kuweza kusaidia mfuko wa serikali kupata angalau kidogo cha kuendeleza maendeleo mkoani ni mojawapo ya malengo yaliyopelekea kikao baina waziri jimboni Kivu ya Kusini wa uchukuzi wa pamoja na mawasiliano pamoja na mwenzake wa kazi za umma na udongo kunako ofisi ya waziri wa uchukuzi. Wakati wa maongezi hayo yaliyowaweka meza moja na mawaziri wawili wakiwemo Alimasi Malumbi Matias, waziri jimboni Kivu ya Kusini wa uchukuzi na mawasiliano, pamoja na mwenzake wa kazi za umma na udongo, Wenda Mukangwa Placide, ilikuwa swala la wao kuongea na viongozi wa mashirika ya madereva wa gari kuhusu namna gani ya kuwaomba waendelee kulipa kodi zao ili mfuko wa serikali uweze kupata angalau kidogo na kusaidia maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Mawaziri hao wawili wamesema wanakuwa na lengo la kusaidia kwa maendeleo, lakini wanatakiwa kutumika bora na mapatinazi wao ambao ni madereva. Ndiyo maana wanaombwa wote kutembelea kwenye mstari mmoja. Mawaziri hao wawili wameongeza kusema ni lazima madereva waache mambo ya manyanga na kupenda kupana rushwa kwa kurahisisha njia, bali wawe nalipa kwa njia iliyo sahihi ili pesa zifike katika mfuko unaostahili.
Kuambia juu ya identification yao, tunapenda tujue ndani ya province ya Sud Kivu kunakuwa wa maassociation de voyage, agence de voyage ziko ngapi na association ya wa transporteur ziko ngapi, na baadaye tunaangalia vikartasi agence de voyage, association de transporteur, eske wanakuwa na agrément? Na kama wako na agrément, eske agrément iko renouvelé ama iko renouvelé? Ile ni kitu tulipenda kuwaonesha. Jambo la pili, tulipenda kuzungumzia juu ya ile wanaita madocuments, vikartasi ambavyo vinaruhusu kila agence ama kila association watumikishe, notamment wakati wanapokuwa na gari. Gari inakuwa na madocuments de bord. Parmi madocuments de bord tunakuwa na hiyo wanaita permis de conduire, tunakuwa na autorisation de transport des biens, autorisation de transport des personnes. Hiyo yote ni vitu ambavyo hizo association za wa transporteur, hizo maagence de voyage wanapashwa kuwa na hiyo vikartasi.
Wakati wa maongezi hayo, viongozi hao wa mashirika ya madereva wameahidi kusindikiza serikali jimboni Kivu ya Kusini kwa maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini.
Habari zingine ni kwamba kisha mkasa wa moto ulioripotiwa kunako posta kuu mjini Bukavu umeendelea kugusa sana wale ambao walikuwa wanasubiria kufika kwa pasipoti zao kutoka jiji la Kinshasa. Utazingatia kwamba eneo hilo lilikuwa likisaidia majimbo matatu, ikiwa jimbo la Kivu ya Kaskazini, jimbo la Kivu ya Kusini pamoja na Maniema. Ila maskini vyote vimeonekana kuteketea katika mkasa huo ulioripotiwa usiku wa siku ya pili kuamkia siku ya tatu.
Upande wa wanga hao ambao tayari walikuwa wameshaomba pasipoti zao na zilikuwa tayari zimewasili mjini Bukavu, ilikuwa na baki swala la wao kuja kuzichukua. Wakitoka mnamo jimbo tatu, dokumenti zao zimeonekana zote kuungua katika mkasa huo wa moto. Aina nyingine ya walioguswa ni wale ambao tayari walikuwa wamejaza vikaratasi vya ombi za pasipoti na huku wakisubiri pengine mwezi mmoja au na nusu watazipokea, lakini vyote vimeungua maskini. Fumba fumbua, eneo hilo limegeuka majifu. Mikoa mitatu ambayo wote walikuwa wanategemea vikaratasi toka katika ofisi hiyo wamebaki wakishangaa. Watu wengi wanajiswali, wataishije? Wataomba vikaratasi wapi? Itabidi waende jiji la Kinshasa, huku kizingatia kiwango cha pesa ambacho wanatakiwa kulipa kwa safari. Wakati wa mahojiano na wapashaji habari wa Ngoma ya Kivu, watu wengi wanaomba viongozi watafute suluhisho la karibu kuhusu swala hilo, sababu ni watu wengi wanategemea ofisi hiyo, ukizingatia mikoa mitatu.
Habari za elimu ni kwamba kuna vuta ni kuvute inayoonekana kunako University ya IOB mjini Bukavu. Wa maprofesa 20 wameonekana kuandika kibarua na kukiweka hewani kuhusu uongozi wanaoona kama uongozi usiokuwa mzuri wake Berkemasa, kama walivyojiana na wapashaji habari wa Ngoma ya Kivu. Hawa wanaomba kiongozi huyo aweze kubadilishwa na watafute kiongozi mwingine. Wakati wa mahojiano na chumba husika na mawasiliano kunako university hiyo ya IOB, wanajulisha kwamba ni lazima wakaaji wa jiji la Bukavu, hususan jimbo la Kivu ya Kusini, wasiwe nafuatilia sana maswala ya kwenye mitandao ya kijamii, bali wawe na shuka uwanjani ili kujua ukweli uko wapi. Hawa wanaomba maprofesa hao 20 ambao wanasema kuondoa uaminifu wao kwake Jean Berchmans. Wanajiswali uaminifu gani wameondoa, ijapokuwa tangu kiongozi huyo awekwe madarakani maprofesa hao 20 hawajawahi kumupenda. Ndiyo maana wanaomba maprofesa hao waweze kukaa pamoja na kuzungumza kwa ubora wa university hiyo ambayo inakuwa
Ikisaidia watu wengi kwa masuala ya elimu. Shirika Asalaki linakuwa shirika la watu wanaohusika na kufuatilia masuala ya maji. Wanafurahishwa na kusikia mradi ambao utakuwa ukiboresha baadhi ya mabandari kama ilivyoendeshwa uzinduzi naye Teokasi Ngwabidje, gavana wa mkoa, ilikuwa juzi. Lakini upande wake Prida Mpama ambaye ni mkurugenzi wa Asalaki anapenda kuona mambo yakitekelezwa na yasibakilie tu habari za ahadi, sababu wengi wamewahi kupita bila kutekeleza, lakini wanapenda shirika hilo lililojitolea liweze kuahidi na kutekeleza. Amehojiana na wapasha habari wa Ngoma ya Kivu.
Tunafurahi kuona kwa watu watakuya kutujengea maport, kuitia katika mtindo ya kisasa ni mzuri zaidi, lakini isikuwe tu sema sema tu na kisha wanapotea, hatujui wanaenda wapi. Isikuwe walikuwa tafuta gisi wataweza pata namna ya kupata fedha za ulimwengu za kimaduni na kisha hatutawaonaka wanakuya kufanya hiyo makazi walisema. Tutaweza furahi kuwaona na wasaidie, isikuwe tu kukuya kutisha na kisha wanakimbia, hatutawaonaka tena. Wakafanya yote, wakatuonesha kama watajenga, watatengeneza na kisha walishaenda, hakuna suite aucune suite mpaka leo hatujui walienda wapi. Na tunaendelea tu kujidébrouiller, sasa sisi tunakuwa na jidébrouiller, mais wale wa vile wa moyo mema wataweza kutusaidia ni mzuri, mais wasikuwa kutafuta tu kutisha na kudanganya, kisha après tutakuwa hatujua walipitia wapi.
Tukigusia masuala ya mazingira ni kwamba katika bajeti ya ofisi ya mtaa wa Ibanda inayosimamiwa naye Daniel Runiga wametoka kupana baadhi ya cement pamoja na pesa kunako aveni mbalimbali. Aveni Nyofu wamepata gunia 20 za cement pamoja na bahasha ya pesa. Vile vile Aveni Albert Kayabu wamepata gunia za cement 10 na kiwango cha pesa. Aveni Route d'Uvira wamepata gunia za cement 15 na kiwango cha pesa. Yote ni kuwaomba viongozi wa aveni hizo waweze kutengeneza mifereji ili kusaidia maji ya mvua kuwa napata njia, sababu ukizingatia mvua tayari zimekuwa mlangoni na mifereji nyingi ilikuwa ikionekana kuziba sababu ya ukosefu wa maji ya njia, ya maji ya mvua kukosa njia, na ndiyo inapelekea hata mafuriko ya maji kuweza kuripotiwa, kama alivyosema kiongozi huyo wakati wa mahojiano na mwenzetu Eric Chokola. Tuhitimishe na habari za michezo ni kwamba hii siku ya Mungu tarehe 19 Septemba 2021 kunako uwanja wa kandanda mtaani Kadutu itaanzishwa mashindano ya mpira wa miguu kunako Linafuti daraja la kwanza, Etoile du Kivu vuta ni kuvute dhidi ya FC Renaissance ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo tayari imewasili mjini Bukavu tangu hii weekend majira ya saa 10 za jioni, na tayari wameendesha konferensi na media na makoch pamoja na walimu wa michezo wa timu zote hizo mbili, na manahodha wa timu ama wakapiteni wameonekana kushiriki kunako konferensi hiyo. Mechi itakuwa majira ya saa 9 za jioni kunako uwanja wa La Concorde mtaani Kadutu. Mwisho wa matangazo Swahili kunako runinga. Mungu akubariki. Weekend njema.